Ni Septemba 14 pale katika dimba la kwa Mkapa Taifa jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni Young Dar es Salaam Africa versus Zesco United, ambapo ni raundi ya kwanza kabisa. Kulikuwa kuna raundi ya awali ambapo waliweza kuwatoa Township Rollers, lakini pia tuliweza kuona Simba walitolewa katika raundi hiyo ya awali kabisa na UD Songo, lakini sio kesi, ni Yanga ndo tunaoangalia kwa sasa, ambapo siku hiyo ya tarehe 14 watakuwa wanakipiga na Zesco United pale kwa Mkapa. Tunaamini kwamba watafanya vizuri, japo rekodi zao katika uwanja wa nyumbani sio nzuri sana, lakini rekodi za ugenini basi at least zina matumaini kwa Watanzania ambao wanaipenda Yanga, lakini kwa Watanzania wasioipenda Yanga wameahidi siku hiyo kuishabikia Zesco United. Bana, kama tunavyojua kwamba Simba na Yanga ni mahasimu, na basi asilimia kubwa ya waliofurahia Simba kutolewa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi asilimia kubwa ni klabu ya Yanga na mashabiki wake kwa ujumla. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna dondoo ama siri zozote ambazo zinaweza kutokea Zesco, kutokea Yanga kwenda Zesco, na kama kuna mwakilishi wa kuzifikisha basi zinavujishwa. Wachezaji, tunaamini kwamba kuna wachezaji ambao wametokea klabu ya Yanga na wapo kambini pamoja na Simba na wameamini wameingia katika klabu ya Simba ambao wametokea Yanga na wapo kambi moja, wanafanya kila kitu. Hivyo tunaamini basi vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya Yanga katika kambi zao, katika benchi lao la ufundi, basi baadhi ya wachezaji pia wa Simba na wenyewe watakuwa wanazijua. Bana, hiyo sio issue. Issue nzima alioniweka hapa ni kuhusiana na mchongo mzima wa CLEOUTAS Chota Chama, mwamba wa Lusaka kutokea pale Zambia. Bana, tunafahamu huyu anakipiga katika klabu ya Simba, lakini kama ulikuwa ufahamu, acha leo nikufahamishe kwamba kaka yake wa damu anayejulikana kwa jina la Adrian Chota Chama, basi na yeye anakipiga katika klabu ya Zesco United, na tumeona kwamba jana juzi hivyo walikuwa katika sehemu mbalimbali wakitembea yeye na kaka yake, na baadhi ya mashabiki wameamini kwamba basi mwamba huyu wa Lusaka CLEOUTAS Chota Chama anaweza kuwa amempenyezea Adrian Chota Chama baadhi ya siri kutokea katika klabu ya Yanga, ambapo yeye pia anaweza kuwa amezipata kutokea kwa wachezaji waliotokea Yanga na kuja kuichezea Simba. Kwa hivyo mashabiki wengi wameamini kwamba Chama atakuwa ameshampenyezea kaka yake siri na kaka yake ataweza kuzipeleka vitu viwili vitatu ambavyo ameweza kuvitoa kutoka kwa Chama na kuweza kuvifikisha kwenye klabu yake ya Zesco United ambao wanatarajia kuja kucheza na Yanga siku ya tarehe 14 mwezi huu pale kwa Mkapa. Bana, CLEOUTAS Chota Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na kaka yake ambaye kaka yake amevalia jezi yake ya Zesco United, ambapo aliandika tu "A trip with brother and a half safely in Ndola. We thank God. Kindly follow Adrian Chama." Kama mumfollow Chama, Adrian Chama ambaye ni kaka yake. Kwa hiyo wako katika trip mbalimbali ambapo walikuwa katika sehemu moja inaitwa Ndola uko kwao. Kwa hivyo akaomba mumfollow kaka yake, lakini baadhi basi ya mashabiki wakaanza kucomment kwamba ni mapacha. Basi akaambiwa basi bro anakipiga wapi? Yani kuna shabiki mmoja akamuuliza kwamba Chama basi huyo bro anakipiga wapi? Akajibu Zesco United. Wengine wakamwambia fanya aje chama la wana Simba na vitu vingine kama hivyo, lakini baadhi wengine wameamini kwamba kupitia muonekano wa picha hii na trip hizo wanazozifanya basi kuna mengi atakuwa ameyatambua Adrian Chama ambaye anakipiga Zesco atakuwa ameyatambua kutokea kwa ndugu yake CLEOUTAS Chota Chama. Nimeona nikusogezee mchongo huo kwamba ndo hivyo, hayo ni maoni ya wadau. Na wewe ambaye ulikuwa hujaona kupitia ukurasa wa Instagram na unataka kuacha maoni yako, basi hebu niachie kwenye comment section hapo chini uniambie, je, inawezekana Chama kumpenyezea baadhi ya vitu ndugu yake ambaye anakipiga katika klabu ya Zesco ambao anatarajia kuja kukipiga na Young Dar es Salaam Africa Septemba 14 mwaka huu pale kwa Mkapa? Hakuna anayejua, hizo ni tetesi tetesi tu ambapo watu wamehisi kama inaweza Kitu kama hicho kinawezekana, pia kinawezekana, maanake katika stori mbili tatu basi wanaweza kawa wanahadisiana baadhi ya mambo. Kama tunavyojua kwamba Chama ameshakuwa na fan base kubwa kutokea Tanzania. Hata ukiangalia kwenye komenti zake anaongea Kiswahili vizuri kabisa na fan base yake kubwa ni kutokea Tanzania. Kwa hivyo anaijua Yanga ambayo pia inakipiga Tanzania, kwani ana marafiki pia kutokea katika klabu ya Yanga ambao kwa sasa wako Simba Sport Club. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, nimeona nikusogezee kwani sio kesi. Na wewe acha maoni yako kuhusiana na hilo. Unahisi nini kwamba ni kweli Chama anaweza kawa amempenyezea baadhi ya siri kaka yake Adrian Chota Chama? Wewe pia una uhuru wa kutoa maoni yako. Hapa tunaenda kwa uhuru, una uhuru wa kutoa maoni yako ambao wewe unahisi yanafaa. Mimi hapa naitwa Rehema Kavishe, lakini ukiniita Sports Lady Ray Kavishe utakuwa pia hujakosea. Nikutakie tu wakati ulio mwema, endelea tu kustay na sisi kwa habari zingine, kwani zinakujia.